Kamila, mimi na mume wangu ndo tunatoka hivyo. Alafu Husna aliniambia kila kitu kuhusu wewe. Mimi na mume wangu kila siku tunatoka, tunakuacha wewe na Husna. Sasa ni sababu gani zinakufanya unamuongelesha mwenzako vibaya, unamjibu vibaya hadi mnaekeana kinyongo? Najua una haki ya kumtuma Husna chochote humu ndani. Lakini shoga yangu, wewe unatumia lugha nzuri hata kama yeye ni mfanyakazi huku ndani. Jitahidi tu shoga yangu, maana najua pia Husna atakuwa na madhaifu yake. Hakuna binadamu aliyekamilika. Na ninajua Husna ni binti mstaarabu sana, msikivu sana. Na kipindi kile nilikuwa namchukia tu kwa sababu mimba yangu ilikuwa haijampenda. Lakini sasa hivi mimi na Husna tuko sawa na nishamruhusu ananiita dada, maana ni sehemu ya familia yangu. Kwa hiyo jitahidi tu shoga yangu.
Lara bana, na wewe kumuongelesha vibaya imetokea mara moja tu. Mimi nilikuwa na stress zangu nikajikuta namjibu vibaya. Yaani wala hata sikumaanisha chochote. Alafu mimi nilijua ile swala limeisha pale pale. Kumbe ameliweka kichwani, amechukulia jambo personal.
Ndio hivyo shoga yangu. Wewe unaweza ukahisi labda ni jambo la kawaida, lakini mwenzako ameliweka moyoni. Kwa hiyo zingatia tu hilo shoga yangu. Kama hivi mimi na mume wangu tunatoka, wewe ndio unabaki kwa mama mjengo. Husna hawezi kukuzidi akili bwana.
Sawa shoga yangu, tu usijali.
Embu wife sikia. Muda unaenda sasa. Hem twende, haya mambo mtakuja kuelezana baadaye ukirudi.
Basi shoga yangu, acha sisi tuwahi tukajenge taifa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Macho makubwa. Kazi tu kuwasha full light muda wote. Na bado utaangaza sana tu.
Husna, hivi Husna, kuna haja gani ya sisi kuishi kama paka na chui humu ndani? Kumbuka sisi wote ni wakuja hapa. Yaani inatakiwa tuishi kwa amani, lakini kila siku tunagombana, visa haviishi kwa sababu gani? Eh? Unajua sisi wote ni wanawake. Yaani kuna siku humu ndani mmoja wetu anaweza akaanguka tukashindwa hata kusaidiana kwa sababu ya chuki ambazo hazina hata msingi. Husna, yaani kama mimi nimekukosea naomba unisamehe. Yaani labda niwe najua au sijui, ila naomba tu unisamehe ili tuishi kwa amani. Sijui unanielewa? Yaani hamna kitu mimi napenda kama amani.
Naomba unikome. Narudia tena, naomba unikome. Sitaki unafiki wako. Unajieleza nini? Kwamba mimi sijui kwamba wewe ni mnafiki? Unataka kuniambia nini? Labda uwe na amani na nani? Unamtangazia nani amani? Yaani utangaze amani na umeshika panga. Hebu naomba basi hata ujiheshimu kidogo. Hebu sikia nikwambie wewe. Yaani ulipolalia wewe, mimi ndio nilipoamkia. Sijui unaelewa?
Sasa Husna, yaani unavyosema hivyo unamaanisha nini? Yaani kwamba utaendelea kuishi hivi hivi kila siku hapa ndani? Hivi Husna, unajua mimi ni mtu mzima sana eh? Yaani ninachokisema namaanisha.
Mtu mzima? Hivyo ni mtu mzima? Au ndo mtu mzima ovyo? Yaani ungekuwa mtu mzima ungekuwa unafanya vitu vya ovyo tena kwenye nyumba za watu. We dada, sasa kama mtu mzima unanifundisha mimi nini? Yaani upo kwenye nyumba za watu, umemwacha mume wako, unakuja unafanya ujinga huku, alafu tena unajikuta eti mtu mzima. Hebu kwanza jiheshimu bana, jishikilie kwanza. Maana hata ukijieleza sana utaendelea kuharibu zaidi. Wewe vipi? Hebu usinivuruge zaidi bana wewe.
Wewe hujajua na kuperemba tu. Mshamba nini? Eti nikuombe samahani, msamaha kabisa, nitake amani na wewe. Yaani labda sio kamila mimi. Yaani una mafaili yangu kabisa, afu nianze kukubembeleza. Huyu hajielewi eh? Yaani ananiona mimi mtoto mwenzie. Sasa subiri. Yaani utaingia kwenye mfumo muda si mrefu. Maana dawa yako iko maabara huko inapikwa, shoga yangu. Yaani anijui vizuri we. Ananiletea kidomodomo sijui nyokonyoko, mshenzi nini? Nitamnyoosha.
Amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi na fosi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu.
Sasa dawa hii hapa, nakupatia maelekezo. Sasa nenda kavurunde kama ulivyovurunda mara ya kwanza. Na safari hii ukiharibu mimi sipo. Na kuachia msala wako na masuala ya dando tunakuwa tumemalizana hivyo. Umeelewa?
Eh, bibi wewe. Yaani kunielekeza hivyo kama mtoto vipi? Mi mtu mzima bana, naelewa. Wewe nipe maelekezo haya.
Wewe mtu mzima kwa kipindi kile kwa mtoto, si ndio? Basi sasa kama sasa hivi ni mtu mzima, maelekezo yako hivi. Sasa nisikilize kwa makini. Hii dawa ninayokupatia ni ya unga. Na masharti yake, kabla hujachanganya kwenye kitu chochote, lazima kwanza uchanganye kwenye maji, utikise vizuri, ndio uchanganye kwenye kitu cha anachoenda kutumia huyo mtu. Na vitu vyenyewe vinatakiwa vitu viwe vizito, mfano uji, mtori au chakula. Hii dawa haifai kukorogea kwenye juisi, unanielewa? Alafu masharti yake mengine zaidi, hii dawa ni mbaya sana ukikorogea kwenye mchuzi wa samaki. Nisikilize vizuri, nitumbulia macho yako ukakoroge. Yaani hii dawa ninavyokuambia, usije ukakorogea kwenye juisi wala kwenye mchuzi wa samaki. Umenielewa?
Em, leta kwanza. Kwa hiyo hapa nikimkorogea tu anakata kauli.
Yaani sana kata kauli. Yaani hapo ndo mwisho wake wa kuongea. Alafu yaani kwanza nimekuhurumia tu kwa sababu hela ulionipatia na dawa niliokutengenezea haviendani. Sasa wewe nenda kajichanganya. Kakoroge, koroga. Mimi sitokuwepo ndugu yangu.
Haya bana.
Ah, poa. Pambana.
Shem, hivi unajua imekuwa sana ghafla kuona simu yako. Yaani nilipoona simu yako nikajua kuna bonge la tatizo. Nakaa ofisini pale nasema saa ngapi nitatoka tu nije nikusikilize. Kwani kuna shida gani Shem mpaka umeamua kuniita hapa?
Shemeji, kwanza mimi nashukuru kwa kutii wito wako, kwa sababu umeniheshimu sana. Niweze kusema kwamba kuna tatizo ama kunaweza kukaa kuna tatizo, lakini mimi nitazungumzia kwenye engo ya tatizo. Shemeji, ukiangalia mimi na Kamila hivi, Kamila anaweza kawa ni mke wangu halali?
Na mimi nikawa najitapa kabisa, najisifu kwa watu kwamba yule ni mke wangu, ninaweza kuzungumza kitu kama hicho? Kwa sababu nakosa nguvu ya kumzungumzia Kamila kwa sababu ameshindwa kuniheshimu. Shemu muda wote huo mimi mpaka sasa hivi najihesabu mimi ni kama, yani ni kama sina mtu tu. Sina.
Shemeji, usiseme bana hivyo. Kamila bado ni mke wako. Huwezi jua huko alipoenda, labda matatizo yamekuwa mengi mpaka ameshindwa kurudi. Ila atarudi tu sababu ni mke wako.
Shemeji, unazungumza kwenye nafasi ya urafiki. Hebu nataka uvue hiyo nafasi ya urafiki, alafu uje kama mtu ambaye natamani uishi kwenye kile ambacho nakizungumza. Angelikuwa ni mke wangu ananisikiliza yule, angerudi. Na maana hata hao ndugu zake hawajui kwamba yule ni mke wangu. Ile ni amana yangu anakaa nayo. Ile si amana yangu mimi wanakaa nayo. Hawawezi kupiga hata simu wakauliza. Mimi ninachokifahamu utaratibu ni kwamba watapiga simu watauliza, mbona mtu kakaa muda mrefu hivi? Au mna matatizo? Basi kama matatizo hapo, wao ndo wanatakiwa kae na sisi tusuluhishe, lakini hawataki. Mimi najihesabu ni mtu ambaye yani sina bahati ya kuwa na Kamila. Najihesabu hivyo kabisa. Shemeji, hebu tuishi kwenye uhalisia huu hapa. Mtu anaweza akaniona Mr. Pato natembea barabarani, sawa, ni kama vile sina changamoto yoyote kwenye maisha yangu, lakini kumbe napitia changamoto nyingi sana. Ndoa zina siri nyingi sana. Shemeji, mimi nikimpa mtu kiatu changu akavaa, ni kiatu kikubwa sana. Yaani ni kiatu ambacho hakiwezi kumtosha mtu yoyote, ni la kuchumpa. Anaweza pia mtu akakuangalia wewe akahisi labda uko salama kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kumbe hauko salama. Ila shemeji, kwa sababu mtu ajui ndani yako umebeba nini, atakuzungumzia tu, huyu shemeji anatabasamu, anafurahi, hana tatizo lolote, lakini kiuhalisia kumbe una matatizo mengi tu umeyabeba. Au ni uongo shemeji?
Hapana Shem, lakini mimi sina tatizo lolote. Ndoa yangu ina amani kabisa.
Shemeji uko muwazi, unajua hapa tunazungumzia tunaekana tu sawa, tunapeana tu ushauri, tunaekana sawa. Shemeji, kama kuna jambo lolote wewe usihofie kuniambia, maana unajua dawa ya tatizo sometime ni kulitibu. Unaweza ukawa una tatizo ambalo Mr. Pato anaweza kulitibu. Ni kama mimi nilivyokuelezea kuhusiana na Kamila. Maana mimi ninachoamini kwenye maisha ya ndoa bwana, mambo ni mengi sana, ila tu ni wewe sasa uamue tu kunificha shemeji yangu.
Hapana Shem, mimi ndoa yangu ina amani sana tu. Labda tu hapo mwanzo shetani alikuwa ametuingilia tukavurugana kidogo, lakini sasa hivi tuna amani sana.
Umeona sasa hiyo mwanzo unayozungumzia wewe, hiyo mwanzo inakuwaga na madhara makubwa sana. Yaani wanasema hivi, mwanzo wa safari ndio mwanzo wa safari nyingine. Yaani safari inapoanza tu pale pale kupiga hatua kuelekea mbele, inakuja kuzaa na nyingine. Kwenye ndoa ukisharuhusu dosari ndogo, punje ndogo, itakuja kuzaa punje kubwa. Ndio maana nasema hivi shemeji, hizi ndoa zetu zina siri sana. Mtu anaweza kutazama binti kama mzuri, unavutia, pita barabarani, kila mwanaume akikutizama anavutiwa na wewe. Shemeji, wewe ni mzuri sana, yaani wewe ni mzuri, ni shoti tu, kwa kila mtu anavutiwa anapokutizama, lakini hawezi kujua kama kuna dosari kama hiyo ulioniambia, japo unaniambia umesevu, lakini sisi wanaume sometime vitu kama hivyo vinaweza vikawa umesevu, lakini vikawa haujavisevu kama inavyotakiwa.
Lakini Shem, mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi umeniitia nini hapa? Sijajua lengo lako la wewe kuniita hapa.
Lengo la mimi kukuita hapa shemeji, Kaa na mimi vizuri. Yaani inamaanisha kwamba ukikaa na mimi vizuri, kuna vitu vingi sana au kuna mapokeo mengi sana ambayo utayapokea kwenye maisha yako, yatakuwa na faida kubwa sana kwako wewe, na inawezekana ni moja ya ndoto zako, lakini kupitia mimi ukayatimiza. Wewe ni binti mzuri, na naamini pia hata akili yako itakuwa ni nzuri, itakuwa smart. Akili smart, muonekano smart, vinaambatana. Uona kitu kikubwa sana shemeji. Nakupa hii siri, yaani una kitu ambacho nimetembea nimeona, lakini sijakiona kwa mtu mwingine, nimekiona kwako wewe. Mimi nisiongee sana, labda tutakapokuja kukutana kwenye meeting nyingine unaweza kuja kuelewa zaidi na maanisha nini. Nenda na hilo. Sijui umenielewa Clara.
Hey, umejuaje jina langu na sijawahi kuambia Shem?
Shemu, mtu anapokutamka na jina lako, hii inamaanisha kitaalamu kwamba mtu anakufuatilia, anakufahamu. Kwa mimi mpaka kukutamka jina lako, Shemu, mimi nakufuatilia vizuri sana. Nina taarifa zako nyingi sana Shemu. Usishangae.
Basi sawa Shem, nimekuelewa. Lakini Shem, uko sawa kweli? Maana naona maneno unayozungumza sielewi kabisa, yani uko sawa?
Yeah, niko sawa shemeji. Unahisi labda nina chembe chembe za upungufu wa chochote kwenye akili zangu?
Hamna, yani umezungumza maneno mengi. Sawa, ngoja mimi niwe nyumbani maana naona kama muda unazidi kwenda.
Sawa, mimi nikuache shemeji, maana we ni mke wa mtu, natakiwa uwahi huko nyumbani. Nimefurahi. Nice to meet you.
Haya Shem, nashukuru.
Bonge la kitu hili. Hapo usipokuwa na IQ huwezi elewa. Never. Lakini watu wenye IQ kama mimi watakuwa wameshanielewa tayari. Bonge la mtu, yani kitu cha kwenda kabisa hichi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mr. Pato, I have good news for you. Guess what? Yule mwanamke uliyeniambia nimfanye mke wangu wa pili, nimelala naye, nimeshiriki naye tendo baada tu ya ushauri wako.
Safi sana. Yaani Bryden, umenifurahisha kiukweli. Unajua nimejiona sasa ni mtu. Umefuata ushauri wangu. Nimejisikia furaha sana. Kaka, mwanaume halisi hawezi kumkataa mtoto wake hata siku moja. Na ndio ambacho nakifanya sasa wewe.
Hongera kwa hilo. Hapo sasa hata huyo mtoto atakuwa vizuri, maana amepata virutubisho halisi kutoka kwa mshua. Na tena sio mshua tu, mshua halisi.
Lakini Pato, kuna muda nafsi yangu inanisuta sana. Yaani inanisuta mpaka nakosa nguvu. Kwa sababu kitendo ninachokifanya ninamsaliti mke wangu. Yaani ni sana namdhuru mtu huku namwangalia usoni. It's very bad.
Ukiwaza hivyo unakuwa unakosea. Hakuna usaliti wote uliofanya. Yule ni mke wako wa pili na anastahili kabisa kuzipata haki kama hizi. Unaposhiriki naye tendo, usijione kama unakosea au unamsaliti mke wako. Unatimiza wajibu wako kama baba.
Unajua Pato, kuna time hiyo kauli yako inanipa nguvu, unajua. I'm telling you. Yaani kuna time hiyo kauli yako inanipa nguvu mpaka nafanya vitu vingine ambavyo sikutegemea kama naweza nikafanya. Kipengele kinakuja pale ambapo hiyo kauli yako inaisha kwenye akili yako. Hiyo kauli yako ikikata, kila kitu kina change. Yaani najiona mwenye hatia, najiona mkosaji. Hiyo kauli yako ya kusema kwamba nimfanye mke wangu wa pili ikishaisha kwenye kichwa changu, kaka, moyo unawaka moto. Serious. Alafu sasa haijaishia hapo. Ili ujue kwamba kauli yako inanipa nguvu, nikaweza mpaka kufanya naye mapenzi nyumbani kwangu. Imagine.
Like serious?
Sasa unaona unavyoshangaa wewe. Sasa mimi baada ya kumaliza hilo tendo nilishangaa kama wewe. Hivyo hivyo. Yaani nilikuwa kama mjinga. Unajua nyumbani pia kulikuwa hakuna mtu. Ndio maana pia hiyo ilinipa nguvu. Alafu yule mwanamke huwezi amini ananilazimisha nifanye mapenzi naye kwenye chumba changu, kwenye kitanda anacholala na mke wangu. Nikakataa, nikabidi nifanye kwenye chumba chake. Kilichotokea mzee, mfanyakazi huyu hapa. Tukafumaniwa kaka. Imagine, mfanyakazi ananifumania na msaliti mke wangu nyumbani kwangu. Lakini jitihada niliyoifanya, nikamfuata yule mfanyakazi, nikaongea naye, nikamwahidi kwamba nitamuongezea mshahara ili aweze kunyamaza na aitunze hiyo siri.
Hiyo sasa ni mbaya sana. Mwanamke mara nyingi hawezi kukaa na siri. Nakwambia ukweli, sababu tunaona hata kwenye familia anayeongoza kwa kutoboa siri wa kwanza ni mwanamke. Sasa wewe unapokuwa umeenda kazini, unajua huku nyuma labda anazungumza nini na mke wako, huwezi kujua.
Au Pato, nimfukuze nini huyo mfanyakazi ili akae mbali kabisa na mke wangu asiweze kuzungumza naye chochote?
Hapana, hilo sio wazo zuri sana. Kumfukuza sio wazo zuri. Utakapomfukuza atamtafuta mke wako, na baada ya kumtafuta unadhani atamwambia nini? Atamwambia kila kitu. Je, wewe na mke wako kutakuwa kuna maelewano? Hakuna. Huyo atafanya kwa sababu naye anataka kulipiza kisasi, kwa sababu umemfukuzisha ugali wake. Hilo swala la kumwongezea mshahara, mimi naona ndio kitu kikubwa zaidi. Hicho ndio ungeishi nacho tu, kwa sababu pesa ina nguvu sana kaka. Pesa inaweza ikamfanya akanyamaza maisha yake yote mpaka siku anaingia kwenye mgongo wa ardhi. Kwambie ukweli, lakini umefanya bonge la mistake. Yaani hapa IQ haikuwepo kabisa kaka, umefumaniwa kizembe sana. Yaani haukustahili kufanya kitendo kama kile tena kwenye nyumba yako.
Sure Pato, nimefanya mistake kubwa sana. Lakini sasa sikuwa na option mzee. Kwa sababu unajua kama ulivyonishauri yule mwanamke ana damu yangu tumboni kwake. Sasa sometimes naishiwa nguvu, nashindwa cha kufanya, najikuta tayari nimefanya. Lakini hiyo swala la kufanyia nyumbani, mimi mwenyewe nilikuwa na hofu kama ambavyo unavyosema wewe, it's a mistake. Nilikuwa na hiyo hofu. Lakini sasa mwanamke ni mbishi yule. Yaani kwanza kitendo cha yeye kutaka kufanya tendo na mimi, tumevutana sana. Ikabidi basi ifike mahali nimkubalie, kwa sababu ile sauti yako ya kusema kwamba ni mke wangu wa pili ilikuwa inanijia sana. Nikamkubalia. Lakini sasa nilimpa masharti. Inabidi twende lodge. Amekataa. Ikabidi tu kwa sababu nyumbani kulikuwa hakuna mtu, ikabidi nifanyie tu nyumbani. I know it's a mistake, but ningefanyaje?
Hebu jitahidi huyo mwanamke huyo unampa mipaka. Usiruhusu sana akakutawala kaka. Maana najaribu kufikiria kama ingelikuwa ni mimi navaa kiatu chako kaka, ni kizito. Lakini usijali, haya yanatokea tu kwenye maisha, huwaga yapo tu. Cha kufanya sasa, unakumbuka lile wazo nilikwambia la kumtafutia nyumba? Hebu fanya hivyo, mtafutie nyumba kaka. Hakuna kipindi ambacho unahitajika utulie na huyu mwanamke kama kipindi hiki. Hakuna kipindi nyeti kama hiki kipindi, hususan mtoto anahitajika kuongezewa vinyamanyama, anatakiwa ajijenge, aongezeke, akue vizuri. Sio mtoto anakuja kutoka umwelewi. Kwa hili swala la mahusiano yako wewe na huyu mwanamke ni swala ambalo linatakiwa liwe ni private kwa kipindi hiki. Huu ndo wakati sahihi wa kutulia na huyo mwanamke, mfichane huko, mkae hata wiki nzima mnafanya mambo yenu. Sijui kama umenielewa bro.
Unajua sasa itafika mahali mimi nitaacha kukuita Pato, nitakuwa nakuita Mr. IQ. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa kaka.
Sio kwamba pombe zimeniingia, hapana, ila umekuwa mtu wa kunishauri sana vitu vingi. Unaona nguvu ya mimi kumfanya mwanamke kuwa mwanamke wangu au ku accept kwamba ni mke wangu wa pili, hiyo nguvu unajua umenipa wewe, yaani umenipa wewe. Hata nikiwekewa gani sasa hivi niambiwe nani amekuambia hichi kitu, Mr. IQ, sio? Unanielewa Mr. IQ?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kuwa karibu yako nimegain vitu vingi sana, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna kikomo cha kuendelea kujifunza. Kwa hiyo kila siku ambapo unakutana na mtu unajua vitu vingi vipya. Kwa hiyo unazidi kwa sababu mimi nimepata msongo wa mawazo, wewe unaniokoa sana. Hata hizi wine na kunywa sio kwa kupenda, ni kutokana na stress ambazo niko nazo. Sio kama unanielewa Pato.
Mimi nakuelewa.
Yaani inapunguza stress vibaya mno. Hapa napiga cup cup, hii ni chupa ya pili ninapokuambia, kabla wewe hujaja, na hapa na mpango niongeze nyingine. Sijui unanielewa Pato? Yaani nikishapiga hii napiga na nyingine. Hii sifanye eti kwa sababu ya burudani. Hii inaondoa mawazo. Naondoa mawazo mzee wangu. Karibu.
Hapana kaka. Unajua mimi huwa siamini sana kama pombe inaweza kuniondolea stress. Mimi naamini ni stress ya muda mfupi tu inaondoka. Lakini nikishatoka kwenye ile hangover narudi kama mwanzo nilivyokuwa. Kwa hiyo ingelikuwa ina uwezo wa kuniondolea stress maishani mwangu yote ningelitumia. Lakini kwa sababu ni ya muda mfupi, kaka, acha ninywe maji yangu haya.
Wewe hujajua. Muda bado upo. Ngoja nipige kwanza hii. Sawa.
Lakini
Bado una muda mwingi wa kunishauri.
Relax. Nikimaliza hii nikipiga na chupa nyingine moja tunaondoka, sawa?
Yaani Bryden sio kawaida yake mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Na hajawahi kuchelewa hivi before. Na kibaya zaidi kwenye simu hata hapatikani.
Ndugu yangu yule ni mwanaume, atarudi tu nyumbani. Huenda yupo huko kazini, kuna mambo yamembana, ndo maana ukute hata yupo na wageni.
Kamila, mambo ya kazi ndio mtu asipatikane kwenye simu. Kazi gani hiyo mpaka sasa hivi? Mimi najali sana kuhusu mume wangu jamani.
Sawa, ila usipaniki sasa, hamna kitu kibaya kitakachompata. Yaani sasa hivi hapa tungeenda tukupumzika, maana muda ushaenda sana.
Hapana Kamila, nenda kalale tu. Mimi usingizi natolea wapi? Mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi, sijui yuko kwenye hali gani huko barabarani. Kama mpata tatizo. Wewe nenda tu shoga yangu, mimi acha nimsubirie hapa mpaka arudi.
Ah, shoga yangu, acha mimi nikapumzike, ila na wewe usikae hapo muda mrefu. Muda ukienda nenda ukapumzike. Yule ni mwanaume, atarudi tu. Kumbuka pia kesho unatakiwa kwenda kazini, kwa hiyo wahi kulala, sawa?
Ah, sawa, wewe nenda kalale tu. Ni Bryden mpaka sasa hivi hajarudi. Sijui atakuwa amekutana na nini jamani. Nipige tena sasa, nitampigia nani?
Bryden, kaka umeshalewa sana. Alafu pia na muda umeshaenda mno. Cha kufanya hapa, hebu tutoke tuweze kuondoka.
Watu muda uendagi, watu ndio huwa wanaenda. Alafu mimi sio kwamba nimelewa au nadhani mimi nimelewa. Watu mimi sijalewa. Hizi ni stress. I'm telling you. Mimi toka nimeanza kunywa hizi nilikuwa nakunywa hata chupa 4, 5 peke yangu bila mtu yoyote. Na natoboa. Hizi ni stress patu. Wewe unaweza ukaona nakunywa hizi labda pengine labda nimechanganyikiwa, lakini mimi sijachanganyikiwa. Ni stress. Wewe unaniona mimi nimelewa kwa sababu wewe stress hazijakukamata vizuri. Siku stress zikikushika vilivyo patu, I'm telling you, wewe ndio utakuwa kinara wa hivi vitu. Stress hazijakukamata, ndio maana wewe unaona kama mimi nimelewa.
Kaka, sasa utakuwa unajikomoa mwenyewe. Hapa hakuna unayemkomoa. Kumbuka hata kesho pia unatakiwa uende kazini. Wewe ungebakiza tu hizi pombe huwezi ukazikomoa, wewe ndio utakuwa unajikomoa peke yako.
Nisikilize watu, swala la mimi kwenda kazini sio big deal, kwa sababu kazini mimi ndo top, mimi ndo boss. Niangalie vizuri, niangalie usoni, yaani mimi ndo boss, japokuwa wazungu wanaokuja wageni ndo mabosi wetu, lakini mimi ndo boss. Kwa hiyo hiyo sio issue ya maana kusema ndo nawahi eti nyumbani ndo inifanye nikimbie nyumbani. Hapana, hii inanisaidia sana pato. Hizi wine zinanisaidia na refresh. Hii saa yangu inatembea haraka. Wewe hapo yako inasema saa ngapi?
Saa hizi ni saa 6.
Hey, kumbe bado ni mapema sana. Nisikize. Hapa napiga nyingine moja ya mwisho, Tunaondoka. Sawa? Labda uniambie masuala tu ya kuwahi nyumbani, lakini kuwahi nyumbani ni kazi ya wanawake. Sasa mimi nawahi nyumbani nikafanya nini? Nyumbani kwangu kuna wanawake watatu. Wakiwahi wao inatosha.
Kwa jinsi ulivyolewa namna hii, siwezi nikakuacha hapa. Naomba nikupeleke nyumbani.
Ila Pato sijalewa.
Mimi naona.
Naweza nikaenda mwenyewe, niko sawa.
Ah, huwezi enda mwenyewe kaka. Mimi niko hapa alafu nitakuwa nafanya kazi gani? Nitakuwa mimi ni mpumbavu sasa. Kama nimekaa na wewe muda wote tumeshauriana alafu nije nikuache usiku ukipatwa na matatizo itakuwa sio vizuri bana. Hebu twende. Inuka basi tuondoke.
Simu yangu unayo?
Ya, simu yako ninayo.
Leo nipigie.
Sawa, nitakupigia huko tukiendelea kutoka basi.
Basi hivi una kesho.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Sasa Bryden, tumeshafika nyumbani tayari.
Oh. Safi. Sasa nisikilize Pato. Sawa. Leo naenda kukuonyesha yule mtu. Si bwana kuhadisia tunaona kama ni masiara. Ngoja nikuonyeshe. Ya nyamaza kimya. Nyamaza. Nyamaza kimya, leo nakuonyesha sasa yule mtu. Tulia hivyo hivyo.
Shemeji, hebu tumkalishe kwanza kwenye kiti. Bryden.
Sasa msinivute hivyo.
Sawa.
Msinivute hivi sasa.
Kaka, relax kwanza upumzike.
Sasa ndo nini mnakwaza hadi wewe Pato bana.
Shem, kwani mlikuwepo wapi? Mbona amelewa hivi na simu yake hata haipatikani?
Simu yangu Pato kwa.
Ah, simu yako ninayo. Sasa hii hapa. Ah, shemeji. Sasa shemeji, nilikuwa ofisini kwa kina Bryden. Sasa kulikuwa kuna changamoto kidogo ya umeme, Bryden akawa ameniita nikaiweke sawa. Kwa hiyo nimefika pale wakati nashughulikia swala la umeme, Bryden alikuwa na kinywaji pembeni, alikuwa anakitumia. Sasa kile kinywaji kilikuwa kina alcohol. Amejikuta anaendelea kunywa tu, kidogo gari likawa limechanganyia. Basi likakamata moto. Sasa kukawa hakuna namna, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine pale ofisini zaidi ya mlinzi. Mimi nikaona ni bora nimlete nyumbani, nimfikishe kwanza, afu nirudi nikaendelee na kazi. Kwa ndo hivyo shemeji yangu.
Sasa Shem, mbona hujanitaarifu na namba zangu unazo? Ungeniambia tu.
Ah, shemeji, unadhani hata nilikuwa na hilo wazo basi? Kwa kweli sikuwa na hilo wazo kabisa. Yaani umezungumza hapa, mimi ndo nimepata hilo wazo. Sikufikiria kitu kama hicho. Samahani kwa hilo.
Haya Shem, mimi nashukuru.
Sawa, sasa Bryden, mimi nadhani ngoja niwakimbie jamani.
Basi sawa, ngoja nikakuletea hata nauli.
Ah, shemeji, nauli ya nini tena jamani? Mimi hapa ni kama nyumbani, yani kuwa na amani kabisa. Kuhusiana na wewe usijali, mimi nitafika vizuri kabisa. Niko salama kabisa, usijali.
Basi sawa Shem, mimi nashukuru sana. Hii nashukuru sana. Na sasa hivi usiku, take care.
Sawa shemeji, mimi nitakuwa makini, lakini pia na nyinyi mtakuwa makini basi.
Wife. Ngoja kwanza. Nani? Macho yuko wapi tumtambulishe kwa Pato?
We Bryden wewe.
Bryden, saizi ni usiku sana kaka.
Unajua sasa hizi watu wameshapumzika, yaani sisi ndo tunaona kama vile ni mchana, lakini watu washapumzika. Kwa hiyo utakwenda kumharibia usingizi wake mtu, itakuwa sio vizuri. Wacha apumzike. Kuna siku nyingine utakuja kunitambulisha. Kaka, mimi nakuelewa sana. Yaani mimi na IQ kubwa, mimi nishaelewa unachotaka kufanya. Wewe usijali, mimi hapa ni nyumbani tayari. Muda wote nitakuja, utanitambulisha tu. Hizi muda umeenda sana. Wewe pumzika kaka, maana mimi mwenyewe natakiwa niwahi nikapumzike sasa hivi.
Pato. Huwezi kwenda hujamuona Macho. Mimi nimekuambia kabisa lazima umuone Macho leo. Macho!
Wewe. Shem, kwa heri.
Sasa sawa shemeji, muwe na usiku mwema. Haya.
Sasa wife, mbona unaninyima uhuru wangu binafsi? Uhuru wangu binafsi unaochukua. Mimi nataka nimuonyeshe tu Pato amjue Macho. Wewe unajua Pato ameshakuwa rafiki yangu.
Sasa Beden, lakini ndo nini tunachonifanyia? Na umeanza lini kulewa wewe? Siku unavyonizalilisha lakini. Ndo tabia gani sasa hii?
Unafikiri mimi nimeelewa? Mimi.
Hem, twende ukalale huko.
Sasa usinivute hivyo. Hapo sasa tuseme unataka kuniweka begani au? Wife. Unafikiri mimi nimeelewa? Mimi sija. Wewe niachie nikuonyeshe, niachie. Cheki. Mbona vitu? Mimi sijaelewa. Mimi wife naweza nikatembea. Kwanza mimi ndo nimemsindikiza Pato.
Hem, twende bana.
Nadhani Pato amenisindikiza. Sasa mbona unaniburuta sasa hivyo? Au nikalale kumsho.
Twende huko.
Ha!